Kwa hiyo nadhani wao wanahisi sisi tutaishi maisha ya wasanii wa muziki, kitu ambacho yani hawezi kuja kukiona kwa wachekeshaji au content creator. Tutakutana huko huko ambako wanasema sisi tunakutana.
Na imekuwa tofauti, tunaona wasanii wengine, makomedian wengine pia wakifungua sehemu kama hii huwa wanafanya event. Umeona wanafanya event, kunakuwa na waandishi wa habari pale, lakini wewe imekuwa tofauti, kwa nini?
Mi nadhani kuna vitu bado nilikuwa sijakamilisha ambavyo nadhani nikikamilisha pia hata nyinyi nitawaalika. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu niliona pako tayari baadhi ya vitu vinauzika, nikawaita tu baadhi ya wachekeshaji ambao nadhani wanakaa wengi laini ya huku huku Goba huku. Walikuja tukaishi. Nitakuwa nafanya matukio ya siku siku, lakini nikikamilisha ile picha ambayo niko nayo pakakaa sawa, hiyo naweza nikaalika na waandishi kwa sababu patakuwa panawaka sana tofauti na hivi ambavyo unapaona.
Eti, bana, na wale watu ambao wana comment mbaya mbaya, bana sijui wewe unawaambiaje mfano?
Sasa Instagram kila mtu ana uhuru wa kufanya huko, mimi nawaacha tu. Instagram, sasa Instagram tawazuia ndugu yangu mtandaoni. Wakati mtu yuko nyumbani kwake, mwingine yuko Mpanda, mwingine Katavi, mwingine Bukoba, anakuashia moto wewe huko Dar. Kwa hiyo mimi wala sina shida. Sio wameniita hapa kwamba mimi ni mshindani sijui Anko T, wengine wanasema mimi ndo mshindani wa kibibi, yani
Tukizungumzia mastaa wa zamani na wa sasa wamekuwa ni tofauti sana. Unajua zile utofauti ni upi kwenye kufungua biashara? Yaani watu washaona wanafungua biashara hawaogopi. Unafikiri tofauti ya zamani na sasa ni kwa nini wasanii wamejitoa sana kufanya biashara na kujionyesha mbele za watu?
Kwanza nadhani wasanii labda wa sasa hivi wao wameona baadhi ya maisha ya wasanii wa zamani kwa sababu wasanii wa zamani au wasanii wengi tunaishi kama sio binadamu, yani sisi kama ni special fulani, hatutakiwi kufanya shughuli yoyote zaidi ya kile ambacho tunafanya cha sanaa. Sasa shida inakuja kwamba unaambiwa hakuna, yani ukiweza kumaintain si kwa miaka zaidi ya 3 au 4, yani wewe pesa zako unategemea hiyo sanaa yako, unakuwa labda umeshinda, lakini asilimia kubwa watu wengi wanaanguka. Lakini sanaa ndo kitu naambiwa kimefelisha sana watu wengi kuliko ambao imewanufaisha yani. Unaweza ukaona kweli, yani watu ambao sanaa imewapa hela ni wachache kuliko ambao imewaharibia maisha yani. Kwa hiyo nadhani sasa hivi wasanii wa sasa hivi wengi wana hiyo faida ya wamejifunza, yani wameona, yani ni sawa na kitu kilitokea huko nyuma, kaambia bwana hao walikuwa ni wasanii walikuwa naishi na hivi, lakini baadaye mkawaona pengine wengine hela hawana na nini. Kwa wewe unakuwa tayari una cha kujifunza kwamba bwana okay, kumbe nikipata hela kiasi fulani itabidi niwekeze kwenye hiki ili baadaye huko niweze kuja kuishi vizuri. Kwa nadhani wao wana hiyo nanili, wana hiyo picha tayari ambao wanayo ya baadhi ya watu ambao ni wasanii kama sisi, lakini wameona waliteleza sehemu fulani, matokeo yake yakawa haya. Ndio maana wanajaribu kujihami mapema wengi kwa kufungua biashara, ili baadaye wasije kuwa wasanii wa kuchekwa tu kwamba walipata nafasi lakini hawana kitu chochote. Hivyo.
Okay. Mama Chanja vipi?
Yuko vizuri.
Eti unatuambia nini? Kwa sababu naona sasa hivi umeamua kuweka wazi. Umebisha. Japokuwa juzi Mama Chanja naye eti anakataa. Yaani kwa nini yani?
Sasa umeniuliza Mama Chanja vipi, nikamwambia yuko vizuri. Alafu nasema nimeweka wazi. Hapo nimeweka wazi kitu gani hapo?
Umeweka wazi bana.
Nimeweka wazi kitu gani hapo sasa?
Umeweka?
Hapo nimeweka wazi kitu gani?
Wewe hujui.
Sijui chochote bana.
Mbona mimi saizi naona unamposti nini kwenye namba yako ninayo kwenye status unao.
Sijawahi kumposti. Mimi alafu Mama Chanja ndo sijawahi kumposti kwenye page yangu, tofauti na labda video tuko sehemu ya kazi yoyote ile. Wewe umewahi kuona lini nimemposti Mama Chanja?
Sio umemposti, yani vile viashiria. Mpaka kuna siku nikamwambia Baba Chanja, na kuna siku ulikuwa na Remi. Mlikuwa na Remi, na hisi Mama Chanja ndio alikuwa anashoot ile video. Remi anakuita baba.
Sasa Remi si anatania tu. Remi si anatania.
Anatania wapi babu?
Kweli anafanya utani. Pale tulikuwa tunaenda kwa Doto Magari,
Kwa nini unaficha?